Utukufu, sifa, heshima, shukrani tunakurudishia wewe Mungu mtakatifu kwa jina la Yesu. Maana ni nani aliye Mungu ila wewe? Nasi tunakupa kichwa, heshima na utukufu tunapolitukuza jina lako takatifu. Hakuna Mungu ila wewe peke yako uliyeziumba mbingu na nchi, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, wewe uliye Mwokozi wetu, tunakutukuza na kushangilia na kupa sifa, heshima za mioyo yetu na nia zetu katika jina la Yesu Kristo. Tunaliungama jina lako kuwa ni takatifu, tunaungama ibada yetu kuwa ni kwako, e Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Utukufu na heshima na kurudisha wewe Mungu mfalme katika jina la Yesu. Nami kwa jina la Yesu Kristo ninaharibu utendaji wote wa nguvu za giza katika anga, katika ardhi, katika maji. Nategua kila mtego wa adui, naharibu kila kazi ya adui, nabatilisha kila mashauri ya adui, naharibu kila kazi ya adui kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu. Natangua kila mtego uliotegwa kwenye ulimwengu wa roho, iwe angani, ardhini au majini, na sosi zote za mipango ya adui na ziharibu kwa damu ya Yesu Kristo. Iwe ni uadui juu ya nafsi yoyote mahali hapa, iwe ni uadui juu ya ibada hii, iwe ni uadui juu ya kazi ya msalaba katikati yetu na ndani yetu na kwenye nyumba zetu, na tangua na kuharibu hizo kazi na kuseta pande za chini za shimo katika jina la Yesu Kristo. Natangaza Kristo Yesu kutukuzwa katikati yetu, maana wewe Mungu aliye hai, walio upande wetu ni wengi kuliko walio upande wa adui, na zaidi ya yote waweza mambo yote na makusudi yako hayawezi kuzuilika. Hivyo kila kusudi ulilolikusudia na kuliwazia juu yetu leo hii tunakwenda kulipokea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Asante kwa ajili ya Roho wako Mtakatifu anayetenda kazi ndani yetu kwa utukufu wako. Asante kwa ajili ya Roho utumikao wanaotenda kazi pamoja nasi, wanaotenda kazi kutuhudumu sisi kwa ajili ya kile Bwana ambacho umekusudia kwa ajili yetu katika siku ya leo na siku zote za maisha yetu, katika jina la Yesu. Ni katika jina la Yesu tumeomba tukiamini na kushukuru, amen. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Salimia jirani yako, mwambie karibu nyumbani kwa Bwana Yesu na ubarikiwe. Mwambie kaa mkao wa kula. Oh, tunakutukuza ewe Bwana wetu Yesu, Yesu, hatuna mwingine, jina lako ni takatifu limetukuka sana sana moyoni mwa. Oh, tunakukiri ewe Yesu Kristo, Yesu mfalme wetu, jina lako katikati yetu limetukuka moyoni mwangu. Utukufu ni wako Bwana. Asante kwa maana ni jina lako linatukuzwa katikati yetu. Maana Bwana ulimwambia Baba, litukuze jina lako, na akasema nimekwisha kulitukuza na tena nitalitukuza. Na kwa sababu hiyo, e Bwana, ni sisi uliotufanya kwa kazi ya msalaba wako, tuko mahali hapa kupokea kutoka kwako, ili Bwana ukapate kutukuzwa ndani yetu na katikati yetu na katika maisha yetu, ili tuweze kuwa barua, tuweze kuwa kielelezo, tuweze kuwa picha halisi ya mng'aro wa utukufu wako, e Bwana, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila atuonaye sisi akakuone wewe Bwana, kila atuonaye sisi akakuone wewe Bwana, kila anayetutazama akakuone wewe Bwana, kila anayetuangalia akakuone wewe Bwana, kwa jina la Yesu Kristo. Maana wewe Bwana umetukuka kwenye maisha yetu, maana wewe Bwana umetukuka kwenye njia zetu, maana wewe Bwana umetukuka kwenye mawazo yetu, kwenye nia zetu, kwenye nyumba zetu, kwenye familia zetu, kwenye kazi za mikono yetu. Bwana umetukuka, kwa maana umetamalaki na hakuna aliye kama wewe. Maana Bwana umechukua nafasi yako ndani yetu, ile nafasi uliyoikusudia uichukue, ili jina lako likapate Tukuzwa kwenye maisha yetu. Asante kwa ajili ya kila nafsi mahali hapa, e Bwana, maana Mungu mtakatifu uko kuiposition, kuiweka katika nafasi uliyoikusudia ili wewe ukapate kutukuzwa kwa hii nafsi. Utukufu ni wako, heshima, shukrani tunakurudishia wewe Bwana, maana matendo yako ni ya ajabu, unayoyafanya, unayotuwazia, unayokusudia ni ya ajabu. Na si Mungu mfalme, tunakutukuza kwa hayo, tunapokea kwa shukrani katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Utukufu, sifa tunakurudisha wewe Mungu mtakatifu. Asante kwa upendo wako mkuu uliotupenda kwa msalaba wako, katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen.
Tunakwenda kujifunza kutoka kwa Bwana.
Amen.
Somo hili linaitwa Msalabani pa Mwokozi. Msalabani pa Mwokozi. Msalabani pa Mwokozi. Msalabani pa Mwokozi, hapo niliona upozi, aliniokoa kwa damu, Mwana wa Mungu, Mwana wa Mungu, Mwana wa Mungu, Mwokozi wangu, Mwokozi wangu, aliniokoa, aliniokoa kwa damu, Mwana wa Mungu. Mti msumbufu. Chini ya mti msumbufu, msalaba, nilipata utakatifu, aliniokoa kwa damu, Mwana wa Mungu, Mwana wa Yesu Kristo, Mwokozi wangu, Mwokozi wangu, aliniokoa, aliniokoa kwa damu Yesu, Mwana wa Mwana wa Mungu, Mwana wa Mungu, oh, Mwokozi wangu, Mwokozi wangu, aliniokoa, aliniokoa kwa damu yake, Mwana wa Mungu. Asante Yesu, asante Yesu. Tunasema pale msalabani pa Mwokozi, msalabani pa Mwokozi Yesu Kristo. Nataka kuangalia kwa nini Yesu alienda msalabani, alijisikia nini? Kwa nini Baba aliridhika kumchubua? Kwa nini aliridhika kumtesa? Kwa nini aliruhusu aende msalabani? Kwa nini ilikuwa mpango wake? Bwana Yesu asifiwe. Msalabani pa Mwokozi, msalabani pa Mwokozi, msalabani pa Mwokozi. Mama, Injili ya Yohana sura ya 12, sura ya 12, sura ya 12, anza kusoma ule mstari wa 23, 23.
Injili ya Yohana sura ya 12 mstari wa 13.
Na
Wakatwaa matawi ya mitende
12 nje 23.
23.
Nimesema.
Naye Yesu akawajibu akasema, saa imefika atukuzwe mwana wa Adamu.
Saa imefika atukuzwe mwana wa Adamu.
Amin, amin nawaambia, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, hukaa hali hiyo hiyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi.
Ndio. Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu anasema, amin amin nawaambia, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, ubaki ile ile, lakini ikianguka ikafa ikaoza, Hutoa nini?
Mazao mengi.
Hutoa mazao mengi.
Mengi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii ni kuonyesha kwamba kazi aliyokuja kuifanya Bwana Yesu au aliyoifanya Bwana Yesu pale msalabani haikuwa accidental, haikutokea njiani, haikuwa kwa ajali, ni mpango. Bwana Yesu asifiwe. Ni mpango. Yeye alishapanga kwamba I'm going, kwamba ninakwenda msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Ni ali kabla ya kuja ulimwenguni, kabla ya kumfunika Bikira Maria akaingia tumboni kwa Bikira Maria, alishajua wakati anavua utukufu, wakati anauvua utukufu, wakati anawacha utukufu, wakati anaziacha mbingu, alijua kwamba kuna kitu na kwenda kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Na alijua kwamba yani haikwepeki, lazima niende wapi? Msalabani. Alijua msalabani ni must, lazima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata jamaa walivyokuwa wanamzunguka kina Petro, anamwambia Bwana, haya yatakupata. Anasema wewe ni shetani, wewe unayeongea ni shetani, wewe sio Petro, wewe unayeongea ni nani? Ni shetani. Kwani kwa sababu lazima msalabani niende, ndio misheni yangu, ndio mpango ulionileta ni msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Biblia inasema katika Wagalatia 3:13, amelaaniwa mtu yule aangikwaye juu ya mti. Bwana Yesu asifiwe. Ameangikwa mtu yule aangikwaye juu, amelaaniwa mtu yule aangikwaye juu ya mti. Kwa hiyo alijua na kwenda kwenye ulimwengu uliolaanika, ulimwengu uliopoteza ramani, ulimwengu uliopoteza shape, ulimwengu uliopoteza uhalisia wake, ninakwenda. Unajua wakati Mungu anaumba ulimwengu aliona kila kitu kuwa ni chema na tena ni chema sana, lakini alipoingia Ibilisi akawa master wa ulimwengu, akawa mtawala wa ulimwengu, ulimwengu ukawa corrupted. Shetani alikuwa ulimwenguni kabla hajapata mamlaka, lakini ulimwengu ulikuwa safi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini shetani aliyofanikiwa kuiba yale mamlaka, aliyofanikiwa kumdanganya Adamu na mke wake, akachukua ile mamlaka, ulimwengu ukawa corrupted. Maana yake ukafanyaje? Ukaharibiwa, ukawa sio ule. Ulimwengu ukawa ni hatarishi kwa mwanadamu, ukawa sio mahali pa mwanadamu kuishi, ukawa haufai kwa mwanadamu kuishi. Ulimwengu ukawa tishio kwa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunapata magonjwa, tunapata madhaifu, tunapata kila aina ya uharibifu, tunapata dhambi mbaya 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 ambazo hata kutamka haiwezekani. Mtu ametoka kwenye uhalisia wake, mtu ametoka kwenye, yani amepoteza akili. Mama, nafikiri hebu twende Timotheo wa pili kama sikosei, sura ya pili, soma mstari wa 25 na 26 kama sikosei. Timotheo wa pili sura ya pili kama sikosei.
Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 26. Wapate tena fahamu zao,
Hebu anze 25.
akiwaonya kwa upole wao washindanao naye, ili kama ikiwezekana Mungu awape kutubu.
Sasa hiyo inaanzia ukisoma kuanzia 24 anaongea kwamba anaongelea mtumishi wa Mungu. Tuko pamoja?
Amen.
Mtumishi wa Mungu kwamba anatakiwa awe ni mtu anayeweza kuchukuliana na wale watu wenye dhambi. Kwamba ikiwezekana waweze kufanyaje?
Ikiwezekana Mungu awape kutubu.
Awape kutubu. Awape kutubu. Kwa ukisoma Biblia ya nani, King James imeandika tofauti kabisa kwamba anaongelea kwamba ikiweze. Hebu soma hapo kwanza umalize. Soma umalize.
Akiwaonya kwa upole wao washindanao naye, ili kama ikiwezekana Mungu awape kutubu na kuijua kweli.
Akiwaonya kwa upole wao
Akiwaonya kwa upole wao washindanao naye.
washindanao naye. Ngoja tuone King James inasemaje. Ngoja tuone King James inasemaje. Oh, asante Mwokozi. Asante Mwokozi. Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 20. Unasoma 20 ngapi mama?
25.
25. 25. 25. King James kwa King James, King James, King James, King James, King James. 25 anasema Kile cha kwanza ile A inasema in meekness instructing those that oppose themselves. Maana yake nini? Kwamba hapa anasema wale wapingao, wale wanaompinga, kwamba akiwaelekeza kwa upole wale wanaompinga. Lakini hii Biblia inasema kwamba akiwaelekeza kwa upole wao wanaojipinga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akiwaelekeza kwa upole wale wanaojipinga.
Jipe
Maana yake nini? Kukataa injili ni kujipinga mwenyewe.
mwenyewe.
Maana yake nini? Kabla Adamu hajatenda dhambi, alikuwa katika hali ambayo ilikuwa imekusudiwa na Mungu, hali ya utukufu ambayo katika hiyo Mungu alikuwa anatukuzwa. Lakini baada ya dhambi kuingia, baada ya Adamu kupokonywa yale madaraka, maana yake akawa katika ulimwengu ambao unampinga yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Ulimwengu ambao amepewa kuutawala ukawa unampinga mwenyewe. Maana yake kitendo cha yeye kumtii Ibilisi kilikuwa ni cha kujipinga mwenyewe. Maana yake alikuwa anajipiga vita mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kuna jinsi Mungu alivyotukusudia tuwe. Kuna jinsi Mungu alivyopanga tangu mwanzo tuwe. Na ndio maana ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 6, wakati Nuhu ndo anapewa maelekezo ya tutasoma mama, ya kuitengeneza safina, aliambiwa kwa sababu na Mungu anasema kwa sababu naona kila mtu hapa duniani amejiharibia njia yake. Maana yake nini? Kwamba Mungu kuna njia ambayo tayari alishaiweka kwa ajili ya maisha nani? Mwanadamu. Ilikuwepo njia. Sasa kitendo cha kutenda dhambi, kila mwanadamu akajiharibia nini? Njia. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu anamwambia Nuhu, kwa maana naona mawazo ya mwanadamu ni mabaya tangu ujana. Sio tangu utoto, tangu ujana. Mwanadamu, kila mwanadamu akiwa kijana, mawazo yake yanakuwa corrupted, mawazo yake yanakuwa mabaya. Sema tangu mtu anapokuwa kijana, mtu akifika kuwa kijana, mawazo yake yanakuwa mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Atukuzwe Mwokozi, amekuja kutupa mawazo mazuri.
Amen.
Ndio wimbo wangu, nayo mawazo mazuri kwa jina la Yesu Kristo, nayo akili, nayo hekima, nayo maarifa, nayo fahamu katika Kristo Yesu, maarifa yaliyofanywa upya, yanayotokana na yeye aliyeyafanya. Yeye aliyenifanya mimi, yeye ndio aliyefanya maarifa yake ndani yangu, nayo maarifa ya Mungu ndani yangu kwa jina la Yesu.
Amen.
Ngoja nikwambie, ikifika mahali ukaona kujitapa, kujigamba, ndio kujigamba, eh? Kujitapa, kujigamba, kujivuna katika Kristo ni dhambi, basi ujue shetani amekuharibu. Hatuwezi kuacha kujigamba katika Kristo. Hatuwezi kuacha kujitapa katika Kristo. Hatuwezi kuacha kujivuna katika Kristo. Kwa nini? Kwa sababu kama tusipofanya hivyo, maanake hatujitambui. Hatujitambui. Haya sio majivuno ambayo Mungu anakataza. Anataka tujivune katika yeye. Maana tunapojivuna katika yeye, tunazungumzia habari ya wema wake, tunazungumzia habari ya uzuri wake, tunazungumzia habari ya upendo wako, na tunazungumzia habari ya kila alichokusudia kwetu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tunajisifia uzuri wa Mungu. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo kile ambacho tulipoteza ndicho kilimfanya Yesu Kristo aamue kuja. Anasema chembe ya ngano isipoanguka chini ikafa, ubaki hali ile, ubaki hali ile. Lakini ikianguka chini ikafa, huzaa matunda mengi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mwokozi alishalibeba hili, alishajua hii ni mimba na kwenda kuzaa. Bwana Yesu asifiwe. Alijua yani hii ni mimba na kwenda kuzaa. Haya mateso nayo kwenda kupata ni mimba na kwenda kuzaa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mama, kwa sababu ya muda leo siku yetu fupi, hebu ruka huo mstari, ruka huo mstari, shuka mpaka wa 20 20 20 20 27.
Sasa roho yangu imefadhaika, nami nisemeje?
Baba, uniokoe katika saa hii, lakini ni kwa ajili ya hayo ni kwa ajili ya hayo nilivyoifikia saa hii.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika huo mpango Yesu Kristo anasema imefika mahali anajua saa imekaribia. Anasema chembe ya ngano isipoanguka chini ikafa ubaki hali ile ile. Akimaanisha kwamba lazima aende msalabani afe ili aweze kuwa fruitful, si ndio? Aweze kuzaa matunda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa anafika mahali anamwambia Baba, uniokoe katika saa hii. Manake ikiwezekana msalabani sifanyeje? Nisiende. Fanya namna nyingine. Fanya namna nyingine nisiende msalabani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua Yesu Kristo hakwenda msalabani kama mwana wa Mungu. Hakwenda msalabani kama mwana wa Mungu. No. Hakwenda msalabani kama mwana wa Mungu. Ndio maana pale msalabani hakumuita Mungu Baba. Alipofika msalabani, stori ya Baba ilifanyaje? Ilikoma. Anasema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umefanyaje? Mbona umeniacha? Alienda msalabani kama mwana wa Adamu. Tuko pamoja? Alienda msalabani kama mwana wa Adamu. Alienda msalabani kama mimi na wewe. Kama mimi na wewe. Manake nini? Maumivu aliyoyapata ni kama wewe ambayo ukienda msalabani utayapata. Bwana Yesu asifiwe. Asingeweza kwenda kama mwana wa Mungu, alitakiwa aende kama mwana wa Adamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu tangu Adamu amepoteza sifa ya kuwa mwana wa Mungu, wote waliozaliwa na Adamu walikuwa na sura na picha halisi ya nani? Ya Adamu. Walikuwa wanafanana na Adamu, walikuwa na sura na mfano wa Adamu, sio sura na mfano wa Mungu. Lakini ukiangalia katika vizazi, ukienda kusoma ile Mathayo sura ya kwanza, ukawa unafuatilia vizazi vya hapana, ni sura tatu. Sura tatu ambapo utaangalia vizazi, ambapo unakwenda kuona kwamba Yesu Kristo alizaliwa kwamba ni mwana wa nani? Wa Yusufu. Akaenda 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 akafika kwa Adamu, alafu akasema wa Mungu. Manake Adamu wa kwanza alikuwa mwana wa Mungu. Adamu wa kwanza alikuwa mwana wa Mungu, lakini alipokuwa corrupted akawa mwana wa Ibilisi. Kwa hiyo alikwenda msalabani kama mwana wa Adamu. Alipata maumivu kama mimi na wewe. Alipata maumivu kama mimi na wewe. Na ndio maana saa ilipofika alitamani kuepuka. Kwa sababu kama mwana wa Mungu angeweza kufanya miujiza pale msalabani. Lakini ile miujiza ilikuwa stopped. Ilisimamishwa. Bwana Yesu asifiwe. Ili apate ile ambayo mimi na wewe tulitakiwa kupata. Ile posho, ule uchungu ambao mimi na wewe tulitakiwa kuupata aupate. Bwana Yesu asifiwe. Anasema, hebu endelea kidogo mama.
Baba, ulitukuze jina lako.
Baba, ulitukuze jina lako.
Basi ikaja sauti kutoka mbinguni, nimekutukuza.
Nimelitukuza.
Nimelitukuza nami nitalitukuza tena.
Nami nitalitukuza tena.
Tena.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu anamwambia Baba, ulitukuze jina lako. Ngoja nikwambie. Hivi nitarudi hapo. Mama, twende hiyo hapo tarudi. Twende sura ya 16. Sura ya 16. Sura ya 16. Mstari wa 21 inasemaje?
Mstari wa 21 unasema, mwanamke azaapo.
Rudi nyuma kidogo, so anza 20.
Amini amini nawaambia, ninyi mtalia na kuomboleza.
Ninyi mtalia na kuomboleza,
Kuomboleza, bali ulimwengu utafurahi.
Bali ulimwengu utafurahi.
Nanyi mtahuzunishwa, lakini huzuni mtahuzunishwa, lakini huzuni yenu itageuka kuwa furaha.
Nanyi
Mwanamke azaapo yuna huzuni kwa kuwa saa yake imefika.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niwaulize, mbona niangalie? Ulishawahi kuona mwanamke anazaa? Hujawahi? Nimekuuliza wewe kwa sababu una mke. Swali, ulishawahi kuona mwanamke anazaa? Ulishawahi kuona leo? Ilikuwaje? Shida. Ukitaka waulize wanawake. Ukitaka waulize wanawake, watakwambia uchungu wa kuzaa unakuwaje. Mimi nakumbuka wakati nina muda mchache na mke wangu alipata mimba ya kwanza. Katika ile mimba akawa inasumbua sumbua. Kwa hiyo ilipofika miezi 5 ile mimba akawa anatakiwa kuzaa. Niliwaambia madaktari, naomba nisaidieni, toeni hiyo mimba. Niliwaambia toa mimba hiyo, wakakataa. Jinsi alivyokuwa anateseka, niliwaomba, naomba chonde chonde, naomba mnisaidie mtoe mimba mke wangu apone. Wakakataa. Lakini nililia. Baada ya kuona yale mateso aliyokuwa anateseka, machozi yalinitoka. Nikawaomba toeni hiyo mimba. Manake nilikuwa tayari kukosa mtoto, na ndio maana yule mtoto hakuishi, kwa sababu mimi nilishamtoa. Bwana Yesu asifiwe. Usiombe, ukitaka waulize, lakini sasa huwa wanasahau. Huwa wanasahau. Kama wangekuwa wanakumbuka wasingekubali kuzaa tena. Wasingekubali. Au wanawake na wasingizia. Uchungu unakuwaje? Tumuulize mama hapa, maana huyu ni mzoefu.
Uchungu hauna mfano wa kuelezea.
Nakwambia, yani huwezi kumwonyesha ubwabwa akajua ni ubwabwa. Hawezi kujua. Hawezi kujua. Na kama akiona unaweza kumsaidia atakuahidi ahadi nyingi kubwa mno ambazo hawezi kutimiza. Anaweza akaahidi akununulie ndege. Nisaidie na kununulia ndege. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati Yesu anasema nyinyi mtahuzunika. Nyinyi mtahuzunika, lakini ulimwengu utafanyaje? Utafurahi. Wakati Yesu anakwenda msalabani, wakati anamwambia Baba ulitukuze jina lako. Baba hakuna jinsi ambayo angeweza kulitukuza jina lake bila isipokuwa kuachilia neema ya kumfanya austahimili msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna jinsi ambayo Mungu angeweza kulitukuza jina lake pale isipokuwa kumfanya Yesu Kristo austahimili msalaba. Nataka nikwambie, kama Mungu asingemwokoa mwanadamu, Mungu angepoteza sifa ya kuwa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu angeonekana kazi aliyoipenda, kazi aliyoifanya, yani mwanadamu amepotea na amekuwa mali ya mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Ingeonekana kwamba Mungu ameshindwa. Wewe umeumba dunia, umeumba vyote, vitu vyote hivi, ukampa mwanadamu avitawale. Sasa amepotea, mwanadamu amepotea. Amekuwa mtu wa mtu mwingine, na kila ulichokiumba Mungu kimekuwa mali ya mtu mwingine. Sasa sifa yako ya kuitwa Mungu ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akumwambia Baba ulitukuze jina lako, manake naomba neema. Usikubali nifanyeje? Nishindwe. Usikubali nishindwe. Asema nimelitukuza na tena nitalitukuza tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake nini? Malaika mbinguni walikuwa wanamjua Yesu. Taarifa za Yesu kuja duniani kama mtoto, kama mwana, malaika walikuwa nazo. Kwa sababu walikuwa wapi wakati anaondoka? Au aliondoka kwa siri? Ujue malaika ni roho kama Mungu alivyo roho. Kwa hiyo walikuwa wanajua. Bwana Yesu asifiwe. Anakwenda msalabani, malaika walikuwa wanajua. Walikuwa wanaona kinachotokea msalabani. Sema walikuwa na fadhaa kwamba nini kinatokea. Wanapotegemea kwamba atateremka, ateremki. Wanapotegemea kwamba atajibu mapigo, ajibu mapigo. Wanajiuliza, na wao malaika hawezi kupigana mpaka wapate amri.
Maana pamoja na kwamba alikuwa duniani, lakini bado alikuwa kamanda wao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wasingeweza kuingilia vita ambayo hajawaruhusu, hata kama walikuwa wanaona. Hata kama walikuwa wanaona. Ndio maana Ibilisi alikuwa na nafasi ya kumbeba akampeleka nyikani kujaribiwa, akambeba akampeleka kwenye kinara kujaribiwa. Malaika walikuwepo, hawakufanya kitu. Hawakufanya kitu. Ndio maana Biblia inasema baada ya majaribu yote malaika wakaja wakafanyaje? Wakamtumikia. Siku zote walikuwa wapi? Siku zote walikuwa wapi? Kwa wasingeweza kuingilia mpango wa nani? Wa Mungu. Wasingeweza kuingilia mpango wa Mungu wao, wa mfalme wao. Wasingeweza kuingilia. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo mbingu zilizizima. Ni Baba wa mbinguni tu ambaye alikuwa anafurahi na kucheka wakati Yesu anaenda msalabani. Wakati yeye mwili unalalamika, hautaki kwenda msalabani, hautaki maumivu, wakati huo Baba wa mbinguni anafurahi, anacheka. Sijui Mungu ana meno mangapi, lakini meno yote alikuwa nje. Pamoja na mateso ya mwanaye, lakini ndio iliyokuwa furaha ya Baba. Ndio iliyokuwa furaha ya Baba. Manake nini? Kama ingekuwa sivyo, alipomwambia niokoe katika saa hii, angemwokoa. Angemwokoa. Kwa sababu alikuwa na uwezo wa kumfanya mwanadamu arudi kumtii yeye Mungu mwenyewe bila shetani kuadhibiwa, bila Yesu kwenda msalabani. Angeweza kumkamata shetani akamweka jela, alafu akamwambia hawa watu wangu nawapa roho mpya wanitii. Angeweza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hakufanya hivyo kwa sababu Mungu ni Mungu wa haki. Mungu wa haki. Kwa hiyo malaika walikuwa na shangaa. Mitume na wanafunzi wote wamekimbia, wengine wanalia, wengine wanalalamika. Wasema tulifikiri kwamba huyu ndiye atakayekuwa mfalme wa Israeli, lakini sasa wamemuua. Hakuwa wamemuua. Manake tumepoteza nini? Tumaini tuliokuwa nalo limepotea. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ninyi mtahuzunika, lakini ulimwengu utafanyaje? Utafurahi. Manake Baba alijua kwamba lazima msalabani uende. Yaani msalabani huwezi kuepuka, lazima. Ndio mpango wetu, lazima. Umesahau, lazima. Ni kama ndio maana Bwana Yesu anafananisha na mwanamke azaapo. Mwanamke anapozaa kuna wanawake wengine uchungu ukiwashika wanalalamika sana. Wengine wafanya hivi miguu. Manesi wanapiga makofi. Pa! Tapa miguu mtoto atoke, utaua mtoto. Kwa hata kama Yesu alihangaika, makofi alitembea kwamba tulia, manake utaua mtoto. Ndio maana ajifananisha na mwanamke anapozaa. Wanapigwa makofi huko wodini, huko leba, makofi yanatembea. Ukiwauliza sasa akishatoka hawezi kusema nimepigwa makofi. Hawezi, anaona itakuwa aibu. Anaona itakuwa aibu. Hawezi kusema nesi kanipiga kofi. Utamuuliza kwani amekupiga ni mfuate? Lakini vurumai zile amepigwa makofi ili kuokoa mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Bwana Yesu alikuwa kwenye wakati mgumu. Alikuwa kwenye wakati mgumu ambao hauelezeki. Hauelezeki. Baba peke yake ndo alikuwa na furaha kwamba na imekuwa. Wanampiga Bwana Yesu, Baba anasema bado. Bado. Maana kwa kupigwa kwake Yesu sisi tumefanyaje? Tumepona. Wewe fikiria apate mapigo yaliyopaswa ulimwengu wote. Na ndio maana hebu mama soma Isaya. Hapo tutarudi. Soma Isaya. Isaya 52. Isaya 52. Kwa hiyo nikupe mstari mama. Taratibu. Soma mstari wa 14.
Isaya 52:14. Kama vile wengi walivyokustajabia Uso wake ulikuwa umeharibiwa sana zaidi ya mtu yeyote.
Uso wake ulikuwa umeharibiwa sana zaidi ya mtu Yeyote.
yeyote.
Manake hakuna mwanadamu atakayeharibiwa uso huo, uso kama vile, na hajawahi kuwepo. Ndio maana uso wake uliharibiwa kuliko mtu Yeyote.
yeyote. Na umbo lake zaidi ya mwanadamu.
Na umbo lake liliharibiwa zaidi ya jinsi unavyoweza kuharibu umbo la mwanadamu. Alikuwa katika hali gani? Na bado hajakata roho. Bwana Yesu asifiwe. Bado hajakata roho. Uso wake umeharibiwa ambavyo hakuna mwanadamu anaweza akaharibiwa uso kwa jinsi hiyo. Ulikuwa na shepu gani? Ulikuwa kwenye hali gani? Na mwili wake ukaharibiwa zaidi ya jinsi anavyoweza kuharibiwa mwanadamu. Bwana Yesu apewe sifa. Endelea.
Ndivyo atakavyo wasitusha mataifa mengi.
Sikia, anasema ndivyo atakavyowashtusha mataifa mengi.
Wafalme watamfumbia vinywa vyao.
Wafalme watamfumbia vinywa vyao. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Pamoja na ile kazi ilimuumiza, pamoja na ile kazi ilikuwa ngumu, pamoja Mungu Baba alikuwa katika wakati mgumu, lakini aliona future, aliona future, aliona mbele kwamba baada ya msalaba nini kinakwenda kutokea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asema wafalme kwa baada ya hiyo kazi watafumba vinywa. Bwana Yesu asifiwe. Nami natangaza kwa jina la Yesu, inawezekana kuna falme mbalimbali kwenye maisha yako, lakini saa ya kufumba vinywa ni sasa. Lazima wafumbe vinywa kwa sababu ya kazi aliyofanya Bwana Yesu msalabani.
Amen.
Alikufa vile, alipigwa vile, aliadhibiwa vile, alistahimili ili falme na mamlaka zote zifungwe vinywa, zisiwe na sei. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Falme zote zisiwe na kauli juu ya maisha yako.
Amen.
Hakuna ufalme wenye sei, hakuna ufalme wenye kauli juu ya maisha yako baada ya kumpokea Yesu Kristo.
Amen.
Haijalishi ni baba yako, haijalishi ni bibi yako, haijalishi ni babu yako, haijalishi ni rais, haijalishi ni nani, ni mfalme gani, haijalishi ni malkia gani, haijalishi ni miungu ya angani au miungu ya chini ya nchi au miungu ya baharini au miungu ya milimani, yote imefungwa, imefungwa vinywa. Bwana Yesu asifiwe. Kauli zao zimekuwa si kitu, semi zao zimekuwa si kitu, matangazo yao yamekuwa si kitu, maandishi yao yamekuwa si kitu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Si kitu. Kama kuna ufalme wote unakudai, si kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wamefungwa vinywa.
Amen.
Hawana kauli. Manake nini? Hawana hoja juu ya maisha yako.
Amen.
Hawezi kusema fulani tunamjua tangu lini. Nataka nikwambie, wakati Bwana Yesu anaadhibiwa pale msalabani, wakati mwili wake unaharibiwa pale msalabani, wakati sura yake inaharibiwa pale msalabani, Baba wa mbinguni alikuwa anaandika orodha ya majina. Huyu ni Olympia, huyu ni Dickson, huyu sijui ni Paulo Mbunda, huyu sijui ni nani, huyu ni nani, na mke wangu ni mtaji nimpendelee, huyu ni Rosi. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wanaandikwa majina, walikuwa wanaandikwa majina. Majina Baba anaandika, anasema yes, bado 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 ya Richard bado, lingine tena piga. Bwana Yesu asifiwe. Alipigwa vile ili wewe upate kuwa huru. Bwana Yesu apewe sifa. Alipigwa vile ili vinywa vya falme zote na mamlaka, majini yote na mapepo, wakuu wa giza kwenye ulimwengu wao wafungwe vinywa juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kauli zao zifungwe, semi zao zifungwe, wasiwe na hoja juu ya maisha yako. Natangaza kwa jina la Yesu, na ndivyo Bwana anavyosema kwamba umeinuliwa katika utukufu wa msalaba wa Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu. Hakuna kinywa cha kukulaani. Wewe ni mbarikiwa wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe ni mbarikiwa wa Mungu aliye hai. Haulaaniki. Haulaaniki. Vinywa vimefungwa. Bwana Yesu asifiwe. Saa ya mahangaiko imeisha. Ni saa ya kuselebrate, kushangilia ushindi wa msalaba wa Bwana wetu, kushangilia mema ambaye Bwana ametupatia kwa kazi ya msalaba wake. Bwana Yesu asifiwe. Ni saa ya kumwaza Bwana, ni saa ya kumfikiri Bwana, ni saa ya kumtafakari Bwana, ni saa ya kutafakari kazi ya msalaba ilikotupeleka, ni saa ya kula matunda ya msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Ni saa ya kula matunda ya msalaba.
Amen.
Haijalishi wanataka wataki, wamefungwa vinywa.
Unaweza ukaanza kuhangaika. Oh, sijui fulani anasema, fulani anasema vibaya, fulani anasemaje, fulani anafanya. Wache waseme, kusema kwao hakunizuii. Nachojua vinywa vyao vimefungwa kwa damu ya msalaba wa Yesu Kristo.
Amen.
Vimefungwa.
Amen.
Kwa hiyo baba alikuwa anaona huyu lazima apigwe, ndivyo tulivyokubaliana. Lazima achapwe, ndivyo tulivyokubaliana. Lazima atemewe mate, ndivyo tulivyokubaliana. Bwana Yesu apewe sifa. Mateso yetu hata kama hayakuwa kwenye kiwango sawa, hata kama mengine yalikuwa mengi, mengine yalikuwa makubwa, lakini Bwana alilipa yote.
Amen.
Bwana alilipa yote. Kwa hiyo sifikiri habari ya kushindwa. Sifikiri habari ya kushindwa. Na ndio maana Paulo anasema, ni nani atakayeniokoa na mwili huo wa dhambi? Anasema lakini namshukuru Mungu kwa njia ya Yesu Kristo Bwana wetu. Bwana Yesu asifiwe. Maana ndiyo nilikuwa katika hatari kwa sababu ya mwili huu wenye dhambi, lakini atukuzwe Baba wa mbinguni kwa njia ya mwanae Yesu Kristo, ambaye alitolewa msalabani, ambaye aliangukiwa msalabani, ambaye alikufa msalabani ili mimi nipate kuokolewa. Bwana Yesu asifiwe. Msalabani pa Mwokozi, msalabani pa Mwokozi. Baba aliniona mimi, Baba alikuona wewe, Baba aliona kazi yako, Baba aliona maadui zako, akataka wafumbe vinywa. Nasema wamefungwa vinywa kwa jina la Yesu. Hebu malizia hapo mama.
Maana wafalme watafumbua vinywa vyao, watawafumbia vinywa vyao,
Watamfumbia.
watamfumbia vinywa vyao, maana mambo wasioambiwa watayaona, na mambo wasioyasikia watayafahamu.
Mambo wasioambiwa watayaona, na mambo wasiyosikia watayafahamu. Watajua huyu si alikuwa mwizi, mbona sasa tumuoni jehanamu? Akasema kumbuka msalabani. Haleluya, haleluya, haleluya. Huyu si alikuwa mateka wetu, leo vipi tena hawezi kutii na hatuwezi kumgusa. Watayaona japokuwa wakuambiwa, na watafahamu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Sikia, inawezekana umetumika kwenye ufalme wa giza ya kutosha mpaka unanuka giza, lakini haijalishi. Mwambie jirani yako haijalishi. Haijalishi. Saa imefika, watakutafuta kwenye darubini zao, hawakuoni. Watatafuta hawakuoni, wanakuangalia ng'ambo nyingine, wakitaka kukugusa ni moto, japokuwa hawakuambiwa wataona, japokuwa hawakufahamu watasikia. Bwana Yesu asifiwe. Watafahamu kwamba hii ndio kazi aliyofanya Bwana Yesu pale msalabani. Sema nakataa hasara kwa jina la Yesu Kristo. Nakataa hasara kwa jina la Yesu. Hasara nafsi yangu naikataa kwa jina la Yesu. Hasara kazi ya mikono yangu naikataa kwa jina la Yesu. Hofu zote, hofu na kukataa, na kukataa, na kukataa, na kukataa, na kukataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hauna mlango, hauna mlango, hauna mlango, hauna mlango, hauna kauli, hauna kauli, maana umefungwa kinywa kwa damu ya Yesu. Ndivyo ilivyo katika jina la Yesu Kristo. Jamani, saa yetu kutembea kwenye hofu imeisha.
Amen.
Woga unaotoka kwa adui. Mungu wetu sio mwoga. Aliustahili msalaba kwa ajili yetu ili sisi tupate kuwa kama yeye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Aliustahili msalaba ili sisi tupate kuwa kama yeye. Akawaambia kina Petro na Yakobo na Yohana na wenzake kwamba ni sasa mtahuzunika, lakini ulimwengu utafanyaje? Utafurahi. Hatukumjua Bwana, hatukumpenda Bwana, hatukumtaka Bwana, lakini ametuokoa kwa neema yake. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu hiyo hatuna sababu ya kuogopa, hatuna sababu ya kuwa na hofu na mashaka. Ni pendo la Baba katika Kristo Yesu aliyotupenda. Tupokee hilo pendo na tutembee katika bubujiko, katika uzuri wa kazi ya msalaba, katika wema wa kazi ya msalaba, katika pendo lisilo na kipimo la Baba wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Baba alimwambia no, uendi mahali, lazima umalize, lazima utimize hiyo kazi, uendi mahali kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Hofu inatoka wapi? Mashaka yanatoka wapi? Kutokuamini kunatoka wapi? Na wafukuza kwa jina la Yesu Kristo. Hawana nafasi kwako katika jina la Yesu. Kama mtu anajivuna Anatakiwa kujivunia kazi ya msalaba wa Yesu Kristo. Anatakiwa kujiona katika ile kazi. Anatakiwa kutambua kwamba amekwisha. Anatakiwa kutambua kwamba mimi ndiye. Ya lazima ujitambue kwamba mimi ndiye. Ndio maana Bwana Yesu akasema, mtakapokwisha kumuinua mwana wa Adamu ndipo mtakapotambua kwamba mimi ndiye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana kama angekuwa na Kiswahili cha karne hii, kama angekuwa na Kiswahili cha Tanzania, angesema mkisha kumuinua mwana wa Adamu ndipo mtakapoisoma namba. Angewaambia mtaisoma namba. Kwa sababu hao mnaowatumikia sasa hivi hamtawaona tena, hamtawaweza tena. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie katika hiyo kazi ya msalaba ndipo maadui zetu walivyotuonyesha visogo vyao. Bwana Yesu asifiwe. Wametuonyesha visogo na wanakimbia, hawawezi kugeuka nyuma, hawatuwezi tena. Sisi ni tishio kwao, sisi wanatuona kwamba la. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mfalme wetu, Mwokozi wetu alikwenda msalabani kutuheshimisha. Kutufanyaje? Kutuheshimisha. Heshima yetu ndio heshima yake. Bwana Yesu apewe sifa. Sisi tunapoheshimika, sisi tunapotambulika kwenye ulimwengu wa roho, ndio heshima yake. Anasema yes, kiko wapi shetani? Japokuwa Mungu sio Mungu wa majivuno, lakini anasema nilisema shetani kwamba saa yako itafika, utakimbia bila kukimbizwa. Huyu mtu anapita zake, kinachokukimbiza nini? Bwana Yesu asifiwe. Wewe ndio uliyempeleka Bwana Yesu msalabani. Wewe una mashaka gani juu ya biashara yako? Una mashaka gani juu ya watoto wako? Una mashaka gani juu ya nyumba yako? Una mashaka gani juu ya kazi yako? Una mashaka gani juu ya imani yako? Una mashaka gani juu ya huduma yako? Una mashaka gani juu ya afya yako? Bwana alifanya hayo msalabani ili mashaka yaondoke. Hata kama unaona maadui wamekuzingira, hata kama unaona maadui ni wengi, hata kama unaona wana nguvu, hata kama unaona kesi ni ngumu, useme Yesu Kristo ameshinda, na katika yeye nami nimeshinda. Ndivyo ilivyoandikwa kwamba katika mambo yote tunashinda, na zaidi ya kushinda katika yeye aliyetupenda. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna mahali ambapo kwenye Biblia nimesoma nikaambiwa mtu yeyote akimwamini Yesu anaweza kushindwa. Hakuna probability. Hakuna. Hakuna. Ni given kwamba katika yeye tunashinda na zaidi ya kushinda. Bwana Yesu apewe sifa. Mama, turudi sasa Yohana 16 tumalizie mstari wa 22.
Yohana 16 mstari wa 22. Basi ninyi hivi sasa mna huzuni,
Sasa nyinyi mna huzuni kwa sababu mmesikia naenda zangu msalabani.
lakini mimi nitawaona tena,
Lakini mimi nitaona tena,
na mioyo yenu itafurahi, itafurahi, na furaha yenu hakuna awaondoleaye.
na mioyo yenu itafurahi. Na furaha yenu hakuna atakayewaondolea. Hakuna anayeweza kuiondoa hiyo furaha ambayo mtaipata baada ya mimi kuja tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna wakati tunaotakiwa kutembea kwenye huzuni sasa baada ya kazi ya msalaba. Hakuna. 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 Hakuna wakati ambao unatakiwa kutembea tukiwa tumeinamisha vichwa chini. Hakuna. Hakuna. Hakuna wakati ambao unatakiwa kutembea kwenye hofu, kwenye misongo ya mawazo. Hakuna, hakuna, hakuna. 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 What is your trouble? Kinachokuhangaisha ni nini? Kinachokusumbua nini? Hofu yako ni nini? Hofu yako ni nini? Kwa hiyo nawaambia kuna watu waaminifu kwa Mungu. Wanatenda vizuri kwa Mungu. Wanafanya mambo mazuri kwa Mungu, lakini bado wana hofu. Hatukuita kuhofu chochote. Na nataka nikwambie, siku utakaporuhusu hofu ndani yako, ndio siku utakapoanguka. Hatukuitwa kuhofu. Yaani kila unaporuhusu hofu lazima uombe toba. Lazima uombe toba. Haijalishi ni nini unachohofu.
Haijalishi hofu imetokana na nini. Hofu yako inatakiwa awe Bwana Yesu. Yeye ndo akumhofia tu peke yake. Wafalme. Maana vita vyetu, nasema vita vyetu sio juu ya damu na nyama, bali juu ya nini? Na juu ya falme na mamlaka. Na wafalme wameshatangaziwa ni wakati wa kufumbwa vinywa. Vinywa vyao vimefumbwa. Watamfumbia vinywa vyao. Wafalme watamfumbia vinywa vyao. Watamfumbia vinywa vyao. Wanamfumbiaje vinywa vyao? Yesu Kristo ni nani? Yesu Kristo ni nini? Yesu Kristo ni nani? Yesu Kristo ni wewe. Baada ya msalaba. Ndio. Baada ya msalaba, Yesu Kristo ni nani? Ni mimi. Yesu Kristo ni nani? Ni wewe. Anaye kuheshimu wewe anamheshimu nani? Kristo. Anayekukataa wewe anamkataa nani? Kristo. Lakini ahadi zinenwa kwa Ibrahimu na nani? Na uzao wake. Asemi kwa wazao kana kwamba ni wengi, bali kwa mzao wako. Yaani Kristo. Asemi kwa wazao kana kwamba ni wengi, bali kwa mzao. Kwa mzao wako. Yaani Kristo. Nanyi kama ni wa Kristo, basi mmekuwa mzao wa nani? Ibrahimu. Ninyi kama ni wa Kristo, naomba uunganishe. Ahadi zinenwa kwa Ibrahimu na mzao wake. Asemi kwa wazao kana kwamba ni wengi, bali kwa mzao wako, yaani Kristo. Yaani Kristo. Anasema na ninyi kama ni wa Kristo, mmekuwa uzao wa nani? Wa Ibrahimu. Na ninyi kama ni wa Kristo, mmekuwa mzao wa nani? Wa Ibrahimu. Mzao wa Ibrahimu ni nani? Mzao wa Ibrahimu ni Kristo. Mzao wa Ibrahimu ni Kristo. Kwa hiyo ukiwa wa Kristo umekuwa mzao wa Ibrahimu, maana yake umekuwa nani? Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Mama, twende kidogo. Twende kidogo, naona muda unaruhusu kidogo. Twende turudi sasa sura ya 12. Injili ya Yohana sura ya 12. Soma kuanzia mstari wa ngapi? Tulishia mstari wa
27.
Hapana. Baba ulitukuza jina lako 28 tumeshasoma. Soma 29 tuishia hapo. Tunaanzia 29.
Basi mkutano uliosimama karibu wakasikia, walisema ya kwamba kumekuwa ngurumo. Wengine walisema malaika amesema naye. Yesu akajibu akasema, sauti hiyo haikuwako kwa ajili yangu, bali kwa ajili yenu. Sasa hukumu ya ulimwengu huu ipo. Sasa mkuu wa ulimwengu huu atatupwa nje.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Asema sauti hiyo mlioisikia anaposema nimeshalitukuza na nitalitukuza, haikuja kwa ajili yangu, imekuja kwa ajili yenu. Imekuja kwa ajili yenu. Sasa mjue kwamba ulimwengu umefanyaje? Ulimwengu
umetupwa nje.
Kwa ulimwengu ndio umetupwa nje.
Ulimwengu umehukumiwa.
Ulimwengu umehukumiwa. Neno la Mungu linasema msiupende ulimwengu. Msiupende ulimwengu. Msiupende ulimwengu. Mama, soma Soma waraka wa kwanza Yohana, no, Yakobo 4:4. Yakobo 4:4.
Waraka wa Yakobo sura ya 4 mstari wa 4. Enyi wazinzi, hamjui ya kwamba kuwa rafiki na dunia ni kama ni kuwa adui wa Mungu? Basi kila atakaye kuwa rafiki wa dunia hujifanya kuwa adui wa Mungu.
Maliza hapo.
Au mwadhani ya kwamba maandiko yasema bure? Huyo Roho akaaye ndani yenu
Ututamani.
hututamani kiasi cha kuona wivu.
Haya. Twende waraka wa kwanza Yohana sura ya 2 anzia mstari wa 15 na 16.
Mstari wa 15 na 16. Msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema ulimwengu umekwisha kufanyaje?
Kuhukumiwa
Kuhukumiwa. Kila mtu, tumeambiwa kwamba sisi sio ulimwengu, bali Bwana alichagua kutoka katika ulimwengu.
ulimwengu.
Sisi sio ulimwengu, ila tumechaguliwa kutoka katika ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa lakini bado tunaishi wapi?
Ulimwenguni.
Tunaishi ulimwenguni. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa kila mtu ana ulimwengu. Kila mtu ana ulimwengu wake. Kila mtu ana ulimwengu wake. Kwa nini? Una maisha uko katika ulimwengu, una maisha. Una maisha katika ulimwengu. Mahitaji ulionayo katika ulimwengu. Habari ya mavazi, habari ya kula, habari ya malazi, habari ya nini, lakini hiyo huduma unayofanya kwa ajili ya Bwana na kwa unayofanya kwa Bwana unaifanya katika ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo una ulimwengu wako, yani muhula uliopewa kuishi hapa duniani kama mgeni au kama msafiri, huo muhula uliopewa ni muhula wa ulimwengu wako. Bwana Yesu asifiwe. Ni muhula wa ulimwengu wako. Pamoja na kwamba wewe sio ulimwengu, lakini kwa muhula ambao uko hapa ulimwenguni unatumika katika ulimwengu, una ulimwengu wako. Bwana Yesu asifiwe. Manake una mahitaji ambayo lazima uwe nayo ili kuendesha maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Katika huu ulimwengu. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa naambiwa kwamba ulimwengu umekwisha kufanyaje? Kuhukumiwa. Ulimwengu umekwisha kuhukumiwa. Manake shetani sio mkuu wa ulimwengu tena kwako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shetani sio mkuu wa ulimwengu kwako. Hata kama kuna watu wanawatawala katika ulimwengu, lakini si wewe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Manake wewe umekuwa positioned, umerudishwa katika nafasi ya kumiliki na kufanyaje? Na kutawala. Na tena anasema nao wanamiliki na kutawala juu ya nchi. Kwa nini? Kwamba mahitaji yako unayohitaji kwenye ulimwengu kwa muda wako hayatakiwi kwenda kwenye mfumo ambao ulimwengu unatumia. Bwana Yesu asifiwe. Na mkuu wa ulimwengu hana kibali nayo. Kwa nini? Kwa sababu maisha yako ni special. Maisha yako ni special. Ni kama yes. Mnakumbuka wakati Bwana Yesu baada ya kuwapa watu mikate wakala, akaenda mlimani kwenye mlima wa Mizeituni, akaenda kuomba. Wakati huo akawalazimisha wanafunzi wake kwamba wavuke. Wavuke. Walipovuka, wakati wako njiani, wakamwona wao wako kwenye mashua. Utaratibu wa kutembea baharini ni kutumia nini? Mashua.
Wanatumia mashua, lakini yeye hakuja na mashua. Yeye hakuja na mashua. Yeye alikuja anatembea. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Mfumo wa dunia ambayo Ibilisi anaitawala, wana kawaida zao, wana matatizo yao, wana mahangaiko yao. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali wanafika wanakwama. Pamoja na kwamba kina Petro walikuwa na mashua, lakini walikuwa wanataabika. Kwa nini? Kwa sababu upepo ulikuwa wa mbisho. Manake pamoja na kwamba walikuwa kwenye mtumbwi, spidi yao haikumzidi Bwana Yesu. Na alikwenda katika zamu ya nne, manake ilikuwa ni mapambazuko, lakini spidi yao haikumzidi. Pamoja na kwamba walitangulia. Nataka kusema nini? Kwamba kwa sababu ulimwengu wako umeshatekwa na mkuu wa ulimwengu, ulimwengu wako una function kutokana na ufalme mwingine ambaye ni Yesu Kristo anayetenda kazi ndani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ulimwengu wako hauingiliani na ulimwengu wa mkuu wa ulimwengu. Lazima mkuu wa ulimwengu akupishe. Haijalishi unafanya biashara, haijalishi unasoma, haijalishi unafanya kazi, haijalishi unafanya kitu gani, hata katika huduma, lazima mkuu wa ulimwengu akupishe upite. Kwa nini? Kwa sababu status yako hawezi kupambana nayo.
Amen.
Yaani hadhi yako hawezi kupambana nayo. Kinachotakiwa ni wewe kujitambua. Ndio maana unakuta watu wanakutana na mambo magumu kwenye huduma zao, wanakutana na mambo magumu kwenye uchumi wao, wanakutana na mambo magumu kwenye ndoa zao, alafu wanaamua kustop. Ana stop. Mimi nataka nikwambie, acha manunguniko. Acha manunguniko. Acha manunguniko. Na kama unajitambua na unatambua nini kilichofanyika pale msalabani kwa Mwokozi, hata haitakusumbua kuomba. Utaniambia mbona imeandikwa ombeni nanyi mtapewa? Ndio. Lakini hautajisumbua kuomba. Kwa nini? Kwa sababu ni saa ya kumpa sifa, heshima na utukufu Mwokozi. Unanielewa? Unanielewa? Kama unaona ngumu, nenda porini, nenda ukaanze kuimba nyimbo za sifa, kumwabudu Mungu na kumtukuza. Mpe shangwe, mpigie vigelegele, mwambie wewe umemaliza yote. Nataka nikwambie, exercise utaona. Unajua watu wanapoteza muda kwenye kuomba. Anayeomba ni mtu ambaye hana kitu, anatarajia kupata kitu. Anayeomba ni mtu ambaye ana kitu, anatarajia kupata kitu. Lakini mtu mwenye kitu hawezi kuomba. Kama unajua amani yako iko msalabani kwa Mwokozi, kama unajua kwamba amani ya ndoa yako imepatikana pale msalabani, kama unaamini kwamba uzima wa afya yako umepatikana pale msalabani, kwa nini unahangaika kuomba? Manake nini? Utasikia, ukisikia mzigo, nenda kaanze kuimba sifa. Unamsifu kwa kile unachojua kwamba pale Kalvari ilifanyaje? Unapoona matatizo kwenye ndoa yako, haina maana kwamba Bwana Yesu amegaidi. Haina maana kwamba Bwana Yesu amefanyaje? Amegaidi kukubariki, amegaidi kukupa amani. Unapoona ugumu kwenye biashara yako au uchumi wako, haina maana kwamba Bwana Yesu amegaidi. Lakini shetani anataka kujua unatambua au utafika mahali umsujudie. Manake ukishaanza kuhofu, manake ni njia mojawapo ya kumsujudia. Manake unampa kicheko, unamfanya acheke. Mwangalie, mwangalie, anacheka. Mwangalie, unaenda baba, si unaona sasa, msikie, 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 bado kidogo, bado, bado kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama wakati wa matatizo na magumu, tunajua kwamba hii kazi Bwana Yesu alishamaliza msalabani.
Hii kazi, hii kinachohitaji Bwana Yesu alisha kitabikia. Ni ahadi yangu, ni portion yangu kwenye kazi ya msalaba. Ukaingia kwenye kumsifu na kumtukuza na kumwabudu Bwana Yesu. Nataka nikwambie, haitachukua muda, utakuta umepenya. Utakuta umepenya. Kwa nini? Unamsifu kwa sababu unacho. Unamsifu kwa sababu unacho. Unajua huu ni uongo wa nani? Wa Ibilisi. Huu ni uongo wa Ibilisi. Utampa Mungu sifa, heshima, utukufu, shukrani, adhama, shukrani za kila namna. Utaimba nyimbo za kila namna. Utamtamka katika uzuri ambao hauneneki. Utamwambia Roho Mtakatifu, nataka kunena sifa, nataka kuimba sifa, nataka kunena sifa, nataka kuimba sifa. Utaimba sifa kwa roho, utaimba sifa kwa akili, utaimba sifa kwa roho, utaimba sifa kwa akili, utatamka shukrani kwa akili, utatamka shukrani kwa roho. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie, ukitaka shetani akuogope, nenda kwenye hiyo hali. Yaani ukitaka akuogope. Ukitaka akuogope. Kwa nini? Kwa sababu anayeomba kitu hana. Anayeomba kitu hana. Manake ulimwengu umeshahukumiwa, hauna mamlaka tena kwetu. Manake hauwezi kutupinga. Hauwezi kutupinga tena kupokea kile, hata kama utajaribu, lakini hauwezi kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi kutupinga, kwani umeshahukumiwa kwamba umeshindwa, umeshahukumiwa kwamba sisi sio wa huo. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama kwamba umetambua kwamba sio sisi sio wa huo ulimwengu, unatuchukia, ile chuki yao haiwezi kutufanya kitu. Kwani kwa sababu walianza kumchukia Bwana Yesu, lakini pamoja na kumchukia, walipomchukia ndipo alipotukuzwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Walipompiga, wakamuua, wakamzika, wakafikiri kwamba wamemaliza kesi, wamemaliza kero, ndipo alipoibuka akiwa ana uwezo ambao hawezi kukamatika tena. Bwana Yesu asifiwe. Walimuona kwamba amefufuka, walimfuata. Hawakumfuata kwa sababu walikuwa hawana uwezo naye. Hawakumfuata kwa sababu walikuwa hawana kibali naye. Hawakumfuata kwa sababu hawakuwa na mamlaka. Alishapewa mamlaka yote ya mbinguni na duniani. Alishapewa. Manake shetani hakuwa na uwezo tena, mkamateni. Kuanzia wapi? Sasa sio yeye, ni wewe. Sio yeye, ni wewe. Manake baada ya kufa kwake na kufufuka kwake, wewe ndio ulikufa ukafufuka. Hawana hoja, ndio maana wamefungwa vinywa. Ukisoma historia yote, wewe mahali ambapo wale walinzi wakwenda wakawaambia wale wakuu wa makuhani waandishi, jamani amefufuka yule jamaa amefufuka. Wakasema yule mjanja amefufuka. Hakuna mahali ambapo wanasema mbona hamkumkamata? Hakuna mahali wanasema mbona hamkumkamata? Anasema basi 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 msiseme, basi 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 basi. Msiseme kwa mtu. Mtu akiwauliza waambie wanafunzi wake tulikuwa tumelala wakaja wakamuiba. Mlijuaje kwamba ni wanafunzi wamemuiba wakati nyinyi mlikuwa mmelala? Mlijuaje? Kuna mtu anaweza akawa amesinzia akaona mwizi. Kwanza kama wewe ni mlinzi ukienda mahakamani ukasema fulani alikuja nikiwa nimesinzia akaiba, unafungwa saa hiyo hiyo. Unafungwa. Mlinzi halali. Mlinzi halali. Ukitaka kulala nenda nyumbani kwako. Bwana Yesu asifiwe. Manake kama ambavyo walikosa hoja ya kumkamata, walikosa hoja ya kumtafuta, walimuona na walisikia habari zake, lakini hawakumtafuta wala hawakujihangaisha naye. Wakajaribu kuwashawishi watu kwamba msiseme, msiseme kwamba amefufuka, msiseme, msiseme. Yaani mkisema kwamba tunamtafuta, manake itakuwa imejulikana kwamba amefanyaje? Amefufuka. Amefufuka. Lakini ukweli ni kwamba amefanyaje? Amefufuka. Ukweli ni kwamba umefanyaje? Umefufuka. Pasipo dhambi. Manake pasipo alama ya kumfanya shetani aingie maisha yako. Hana uhalali tena juu ya maisha yako. Unapita kuangalia, akupisha. Huyo anaondoka. Hana cha kufanya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo maisha yetu ni ya starehe. Biblia inasema yeye aliyeingia katika raha yake amestarehe mwenyewe katika kazi yake. Maana yake ni sasa tunanyonya.
Unono wa matunda ya nini? Kazi ya msalaba. Tunanyonya unono kwa furaha isiyoneneka, kwa nyimbo za sifa, kwa nyimbo za shangwe, tukimwangalia yeye aliyesulubiwa kwa ajili yetu, tukimwangalia yeye aliyetufanya hivi. Bwana Yesu apewe sifa. Yeye ni wakili wetu. Ni wakili. Kwa nini anaitwa wakili? Kwa sababu ni mtetezi wetu, anayesema hii ni haki yako, hii ni halali yako, hii ni mali yako, hii ni ya kwako. Yupo. Yupo. Anataka sisi tufike mahali ya kutambua. Unajua, kuumiza akili, kuumiza akili hakuwezi kumwokoa mwanadamu, wala hakuwezi kuondoa tatizo. Hakuwezi kuondoa tatizo. Utasema mbona tunafunga na kuomba? Hatufungi na kuomba ili kumshawishi Mungu. Tunafunga na kumwomba ili kumsifu Mungu. Tunafunga na kuomba ili kumtukuza Mungu. Tunafunga na kuomba ili kukubali kazi ya msalaba wake, kuaccept, kuonyesha kwamba tuna accept, tuna salute. Tuna salute kazi ya msalaba. Tumekubali Bwana, ndio maana tumefunga mahali hapa. Tumejinyima, tumejinyenyekesha, lakini kuonyesha kwamba tunakukubali na tuko tayari kufanya kile ambacho umetuita kufanya, na kwamba hakuna chochote isipokuwa wewe, na kwamba hakuna yote isipokuwa wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapoombea watu tukiwa tumefunga kwenye maombi, tunapoombea watu, hatuwaombei watu kana kwamba tuna struggle. Tunawaombea watu kukiri kwamba kwa sababu ya kazi ya Kristo hao watu lazima wawe huru. Lazima wawe huru. Tunajaa sifa na shukrani. Kama wana makosa tutaingia kwenye rehema kwa ajili yao, lakini hatutakuwa na huzuni, tutakuwa na furaha tukijua kwamba saa ya wao kuwa huru imefika. Bwana Yesu asifiwe. Wewe una funguo za ufalme wa mbinguni. Wewe maana kama kuna watu wamefungwa, wewe ndio unaenda unafungua. Kwa nini? Unajua hao wamefungwa ni dhambi, tunaomba rehema. Unafungua kwa nini? Kwa sababu alionja mauti kwa ajili ya kila nafsi. Hao watu ni mali ya nani? Ni mali ya Mwokozi. Bwana Yesu apewe sifa. Ni mali ya Mwokozi. Kazi zao ni mali ya Mwokozi. Ndoa zao ni mali ya Mwokozi. Watoto wao ni mali ya Mwokozi. Chochote walichonacho ni mali ya Mwokozi. Yote tulionayo ni mali ya Mwokozi. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana usifurahi kumwona mwenzako anataabika. Ukafurahi wewe unakula unakunywa ndugu yako, au hata kama sio ndugu yako anataabika. Mwokozi alikufa kwa ajili yake. Alikufa kwa ajili yake. Mateso aliyopata ni kwa ajili ya yule mtu. Ni sawa na mmetengewa chakula wewe na mdogo wako au na ndugu yako, mmetengewa chakula mezani na mama yenu au na baba yenu, ametoka nje, alafu unakula unamalizia. Upendo uko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Bali nikwambie watu, ukiwa Mkristo huna cha kwako. Ukiwa Mkristo huna cha kwako. Alafu ukiwa Mkristo watu wote ni wa kwako. Watoto wote ni wa kwako. Ukiwa Mkristo ndoa zote ni za kwako. Kwa nini? Kwa sababu unahusika kuhakikisha kwamba amani ya msalaba inakuja kwenye hiyo ndoa. Ni wajibu wako. Maana kama ukilipuuza, haujajua kilichofanyika msalabani pa Mwokozi. Haujajua. Wewe ni mtu wa kufuta machozi katika nyuso za watu wanaolia. Wewe ni mtu wa kufuta machozi katika nyuso za watu wanaolia. Kuleta amani, kuleta furaha, kuondoa mateso, kuondoa majonzi. Sasa unaweza kuondoa majonzi wakati una majonzi? Unaweza kuondoa majonzi ya mtu wakati una majonzi? Lazima uje kwenye eneo la kucelebrate. Uje kwenye eneo la kucelebrate, kumpongeza Mwokozi, kumshangilia Mwokozi, kumsifu Mwokozi kwa kile alichofanya. Bwana Yesu asifiwe. Na kujua kwamba okay, nilishatoka, Nilishatoka, mimi sio wa hivyo, sijitambui hivyo, sijielewi hivi, sisemi hivyo. Mimi ni mtu mwingine. Sasa huyu mtu mwingine ndio anaweza akaweka wengine huru. Au hakuna mfungwa anaweza akamfungulia mfungwa mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Wafungwa, mimi nimekaa gerezani. Geti inafungwa, mnaingizwa ndani, mlango unafungwa nje. Ni mfungwa gani aliye ndani ataweza kumfungulia mfungwa mwenzie aliye ndani? Kama una majonzi, hakuna jinsi ambavyo unaweza ukaleta furaha kwa mtu mwingine, hakuna. Utamwambukiza majonzi yako. Utaanza kumsimulia jinsi na wewe unavyoteseka. Oh, mwenzako sina mtoto, namwambia hata mimi mwaka wa 7 sina mtoto. Jipe moyo. Huo ni ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tumshukuru. Akitupa neema tutamalizia siku nyingine. Nataka tumshukuru Mungu. Msalabani pa Mwokozi, hapo niliomba upozi, ali
Akaniokoa mpenzi, Mwana wa Mungu, Mwana wa Mungu,
mwa oh, Mwokozi wangu,
Mwokozi wangu,
aliniokoa kwa damu, mwana wa Mungu, mwana wa Mungu, oh, Mwokozi wangu,
Mwokozi wangu,
aliniokoa kwa damu, mwana wa Mungu, chini ya mti msumbufu msalaba nilipata utakatifu, akaniokoa
wa damu,
mwana wa Mungu, wa Mungu.
Mwana wa Mungu,
Hey, Mwokozi Yesu,
Mwokozi,
hey, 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 aliniokoa kwa damu, mwana wa Mungu, mwana wa Mungu.
Mwana wa
Oh, ni nguvu zangu, Mwokozi wa oh, ushindi wangu, aliniokoa kwa damu, mwana wa Mungu, oh, mwana wa Mungu. Oh, yeye afya yangu, Mwokozi wa maisha yangu yote, aliniokoa kwa damu, mwana wa
Mungu,
mwana wa Mungu.
Mwana wa
Oh, Bwana Yesu Mwokozi, oh, hatuna mwingine, aliniokoa kwa damu, mwana wa mwana wa Mungu.
Mwana wa
He, ushindi wetu Mwokozi, oh, kwa msalaba wako uliniokoa kwa damu Yesu, mwana wa mwana wa Mungu.
Mwana wa
Hey, umetuweka huru,
Mwokozi
oh, hatuna hofu tena.
aliniokoa,
Mwokozi wangu, aliniokoa, aliniokoa kwa damu. Mwana wa mwana wa Mungu, umetutukuza sisi, Mwokozi wangu Yesu Kristo, uliniokoa kwa damu, wewe mwana wa Mungu, tumaini langu, mwana ujasiri wangu, Mwokozi wangu Yesu Kristo, uliniokoa kwa damu, mwana wa Mungu, furaha yangu,
Mwana wa
wewe ni shibe yangu,
Mwokozi
ninakutukuza,
uliniokoa kwa damu. Mwana wa
mwana wa Mungu,
Mwana wa
uliyenilipia deni,
Mwokozi
ulifuta madeni,
uliniokoa kwa damu.
Mwana wa Bwana wetu Yesu, tena mwana wa tunakutukuza,
Mwokozi
hatuna mwingine tena,
uliniokoa kwa damu.
mwana wa Mungu. Asante Yesu. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, yatosha kazi ya msalaba wako, hatuna tumaini lingine. Nami kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, kwa uweza wako ulioko juu yangu, e Mungu aliye hai, naachilia matunda ya kazi ya msalaba ndani ya kila mmoja. Ufahamu unaotokana na kazi ya msalaba, ufahamu unaotokana na kazi ya msalaba. Tumenena habari ya sifa, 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 sifa kwa Mwokozi, sifa kwa Mwokozi, sifa kwa Mwokozi, sifa kwa Mwokozi, kwa kazi ya msalaba wake, sifa kwa Mwokozi, kwa kazi ya msalaba wake, kwa jina la Yesu Kristo. Shukrani kwa Mwokozi kwa kazi ya msalaba wake, katika jina la Yesu. Naachilia upako katika ufahamu wako na fikra zako na roho yako, ili kutambua mema yote yanayotokana na kazi ya msalaba, katika jina la Yesu Kristo. Timotheo, no, Philemon, Baba, naachilia Philemon 1:6, naiachilia ndani ya huyo mtu, ndani ya huyo mtu, ili katika hiyo sifa zikachipuke, sifa zikachipuke, sifa zikachipuke, sifa zikachipuke kwa jina la Yesu Kristo. Kwa nini? Kwa sababu ushirika wa imani yetu unafanya kazi katika kutambua, katika kufahamu kila jambo jema iliyo kwetu katika Kristo Yesu. Nami natangaza Philemon 1:6, kukaa kwa utimilifu ndani ya huyo mtu kwa ajili ya kukupa Mungu mfalme sifa, heshima na utukufu kwa kazi ya msalaba wa Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Baba, kinywa kilichofungwa ili kisinene sifa zako katika kanisa hili na kifungua kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu. Ni wakati wa kumata, ni wakati wa kutamka, ni wakati wa kutamka sifa za Mwokozi wetu, sifa za Mwokozi wetu, sifa za Mwokozi wetu katika jina la Yesu Kristo. Pokea kutamka, pokea kutamka, pokea kutamka maneno ya rohoni ya sifa za Mwokozi wetu Yesu Kristo katika jina la Yesu Kristo, kutokana na kazi ya msalaba wake. Bwana Yesu anafanya kitu. Anafanya kitu. Anafanya kitu. Pokea. Pokea, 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 pokea. Anafanya kitu. Pokea uwezo wa kutamka katika roho. Utamsifu Mungu kwa roho, utamwabudu Mungu kwa roho, utamsifu Mungu kwa akili, utamwabudu Mungu kwa akili. Maana yake maneno yatakayotamkika na maneno ya rohoni. Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Pokea. Bwana afanye mambo mapya ndani yako.
Kwa ajili ya jina lake. Ni saa ya jina lake kutukuzwa, ni saa ya hekima yake iwe namna nyingi kujulikana kwa falme na mamlaka kupitia kwa kanisa ambalo ndio wewe. Pokea kwa jina la Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu. Upyaisho wa Roho Mtakatifu ndani yako, upyaisho wa Roho Mtakatifu ndani yako. Ukifungua kinywa kuomba, Roho Mtakatifu achukue nafasi. Ukifungua kinywa kusifu, Roho Mtakatifu achukue nafasi. Pokea kwa jina la Yesu Kristo, pokea upyaisho, upyaisho wa roho yako, upyaisho wa roho yako. Pokea upyaisho kwa jina la Yesu Kristo, kwa ajili ya kuja katika ufahamu, katika Injili, katika habari ya kazi ya msalaba wa Yesu Kristo. Bwana anafanya jambo jipya. Anafanya jambo jipya na wewe. Anafanya jambo jipya na wewe. Anafanya jambo jipya ndani yako. Yes, usemi lugha, usemi lugha, pokea usemi lugha, pokea usemi na lugha, pokea usemi na lugha, pokea matamko, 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 matamko yanayompa Kristo Yesu Bwana wetu utukufu na heshima. Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Yes, pokea. Pokea, pokea, pokea. Sheta katatata. Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Sheta tatatata. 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 Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Tatatata. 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 Kwa jina la Yesu. Pasha teke. Kama sata. Paulo anasema nilisikia maneno yasiyoneneka. Mosha kete kasa natangaza. Wewe ni mtu wa kusikia maneno yasiyoneneka na kuyatamka, na kuyatamka maneno ya kugeuza ulimwengu kumwelekea Mwokozi wetu Yesu Kristo, maneno ya kugeuza ulimwengu, ya kubadilisha mazingira, ya kubadilisha nyakati, maneno, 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 maneno yanayotoka katika mbingu za Mungu aliye hai, yanayotoka katika Roho wa Mungu aliye hai, yanayotoka katika msalaba wa Yesu Kristo, maneno ya utukufu, maneno ya utukufu, maneno ya utukufu, maneno ya utukufu, maneno ya utukufu katika jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Hey, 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 hey. Yateshakatapopo peretashatekeke manderetashata kera masatekeke mandaratashata keta mayando bobosaya beshatekentano mondara mateteka shata oriasatakata mondara sataka ekeshata mera tekeshata menda babasata okashetekata eria baba baba yaka sheteketata oyeteshata reketa mayakasheke eria matasata oritakakaka oria masakakaka rekashata eketere mama rekesata oria nanana shata reketa mayaka keshata. Pokea nguvu mashetekeke, maana ufalme wa Mungu hauko katika neno bali katika nguvu. Kwa jina la Yesu, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu ya kuhubiri ufalme wa Mungu, ya kuhubiri kazi ya msalaba wa Yesu Kristo, ya kuhubiri utukufu wa msalaba. Pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu kwa jina la Yesu. Nasema kwa jina la Yesu Kristo, hautahubiri injili watu wakakaa chini. Utahubiri injili watu watanyanyuka, watu watanyanyuka, watu watanyanyuka, watu watanyanyuka, watu watanyanyuka, watamtukuza Mwokozi, watamshangilia Mwokozi. Injili inaambatana na moto, injili ambayo ni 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 moto, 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 moto wa kulamba kila aina ya uadui, kila aina ya uongo, kila aina ya vifungo, kila aina ya chuki, moto kwa jina la Yesu. Hautahubiri injili watu wakakaa chini. No, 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 no. Hautahubiri injili watu wakaangalia simu zao. Hautahubiri injili watu wakasikiliza message, wakasoma message. Hautahubiri injili watu wakapiga story. Utahubiri injili itachana mioyo, itachana mioyo, itararua mioyo, itakata mioyo, itachoma mioyo na kuwaleta kwenye toba ya kweli. Maana injili yako ni uzima, ni uponyaji kwa jina la Yesu. Kesha taa. Bwana Yesu, naona utukufu wa msalaba wako unaangaza ulimwengu kupitia kanisa hili, e Bwana, kupitia watoto wako, e Bwana, na ulimwengu unaijia nuru ya kuzuka kwa kanisa hili, nuru ya kuzuka kwako katika kanisa hili. Hauzuiliki, haukamatiki. Yes. Moto unawaka ndani yako, moto unawaka kwenye mifupa, moto wa Injili kwenye mifupa, kwenye damu yako, kwenye nyama ya mwili wako, kwenye magoti yako, kwenye miguu yako, kwenye mikono yako, kwenye fikra zako, kwenye fahamu zako, kwenye macho yako. Rebashata, elekatashata, mendara mamasete, rekeshata. Moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka. Yes, moto unawaka. Yes, sikashata. Utukufu na heshima vina wewe mfalme wetu na Bwana wetu Yesu Kristo. Yesu ni mashatokokori mamasata. Regoshetekekei mamasata. Rekechata masete. Rekokori mamasata. Receive glory our Lord. Tunakutukuza Bwana, tunakuinua Bwana, maana wewe umeyafanya yote kwa ajili ya jina lako na kwa utukufu wako. Nasi Bwana tunapokea kwa shukrani kwa utukufu wako na kwa ajili ya jina lako. Tunajinyenyekesha chini ya mkono wako tukisema asante, maana makusudi yako kwetu yako imara, na yote uliyotenda ndani yetu na katikati yetu ni kwa utukufu wako, na kwa sababu hiyo utukufu, sifa, heshima na kurudisha wewe katika kiti chako cha enzi katika jina la Yesu. Ni kwa jina la Yesu tumeomba tukiamini na kushukuru, amen. Pigie Bwana Yesu makofi mengi na umshukuru kwa wema wake na uzuri wake. Leo sasa fungua kinywa chako mshukuru, nena kwa lugha, ingia katika roho, nena kwa lugha, nena kwa roho, mpe sifa za roho yako, mpe sifa za roho yako, nena maneno ya siri katika moyo wako, sema na Mungu maneno ya siri katika moyo wako. Yes, ramo shate manda katata oko sata mendo robo sata, umtakatifu Bwana, umtakatifu, mtakatifu, oyabo sata reke shata, kwa damu ya Yesu.
Hakuna mwingine zaidi yako. Unastahili kupokea sifa. Hakuna kama wewe.
Hakika
Asante.
Asante Bwana Yesu. Asante Mfalme. Asante Baba. Asante Mfalme. Asante Bwana Yesu. Asante kwa ajili ya kazi ya msalaba wako. Asante kwa kutuweka huru. Asante Mfalme. Asante Bwana Yesu. Asante amani yangu. Asante upendo wangu. Asante Baba. Asante Mfalme. Asante kiongozi wangu. Asante mshindi wangu. Asante kwa ajili ya upendo ulioweka chini ya amani yangu. Asante Mfalme wangu. Asante Mungu wangu usiyeshindwa. Asante amani yangu. Asante upendo wangu. Asante kwa ajili ya kazi ya msalaba wako. Ninakutukuza Bwana. Ninaendelea kulimidi jina lako. Asante Mfalme wangu. Asante Mungu wangu usiyeshindwa. Asante Bwana.
Hakuna kama wewe Bwana.
Asante Baba. Asante Bwana.
Haleluya. Asante.
Asante Baba. Asante Bwana. Asante Bwana. Asante. Asante. Asante Baba. Asante Bwana. Asante Baba. Asante Baba. Asante Mfalme. Asante Baba. Asante kwa ajili ya kazi ya msalaba wako. Asante Baba. Asante kwa ajili ya kutenda huru. Asante Mfalme. Asante Bwana Yesu.
Wewe ndiye Baba.
Asante Baba.
Wewe ndiye Mungu wetu.
Asante Baba. Asante Mfalme.
Wewe unastahili kuinuliwa.
Asante Baba.
Hakuna mwingine zaidi yako.
Asante Mfalme. Asante Bwana Yesu. Asante Mfalme. Asante amani yangu. Asante upendo wangu. Asante Baba. Asante Bwana. Asante Bwana. Asante Baba. Asante Bwana. Asante Bwana. Asante Bwana Yesu. Nakutukuza Bwana. Asante Bwana. Endelea kuhimidi jina lako. Asante Mfalme wangu. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana. Asante Mfalme. Asante kiongozi wangu.
Haleluya.
Asante mshindi wangu. Asante Mfalme wangu. Asante Mungu wangu usiyeshindwa. Asante Baba. Asante Mfalme.
Wewe ndiye Mungu.
Asante Bwana.
Hakika wewe hakuna mwingine zaidi yako.
Asante Baba. Asante Bwana Yesu.
Wewe ndiye Mungu unastahili kutukuzwa.
Asante Bwana. Asante Baba.
Wewe ndiye Mungu unastahili kuinuliwa Bwana.
Asante Asante Bwana Yesu.
Sifa utukufu ni kwako.
Asante Baba. Asante. Asante.
Wewe ndiye mfalme miujiza.
Asante. Asante Bwana.
Hakuna mwingine zaidi yako.
Asante Bwana. Asante Baba.
Wewe ndiye Baba.
Asante Baba.
Makao yako Bwana.
Asante Mfalme. Asante Baba.
Maana unastahili.
Asante Baba. Asante Bwana. Asante Mfalme. Asante Baba. Asante Baba. Asante. Asante Baba. Asante Baba. Asante Baba. Asante. Asante Bwana. Asante Mfalme. Asante Baba. Asante Baba. Asante Bwana. Asante Mfalme. Asante Baba. Asante Bwana. Asante Bwana Yesu. Asante Baba. Asante Baba. Asante Bwana. Asante Bwana. Asante Mfalme. Asante kiongozi wangu. Asante mshindi wangu. Asante Bwana. Asante amani yangu. Asante Mfalme.
Mungu uliyetuumba.
Asante Baba.
Wewe ndiye Mungu unayetujali siku zote za maisha yetu.
Asante Bwana. Asante Baba. Asante Baba.
Wewe ndiye Mungu.
Asante. Asante.
Hakika wewe Bwana hakuna mwingine zaidi yako.
Asante.
Hakika wewe ndiye Baba yetu. Wewe ndiye Mungu. Hakika wewe hakuna Mungu mwingine Bwana. Haleluya Mfalme. Maana unastahili Bwana. Sifa utukufu ni kwako Bwana. Ninakuinua Mfalme mwenye nguvu. Ninakubariki Bwana Yesu. Maana umetenda maajabu katikati ya maisha yangu. Hakika wewe ndiye Baba. Hakika wewe hakuna mwingine zaidi
Asante Bwana. Asante Baba. Asante Bwana. Asante Bwana. Asante Baba. Asante Bwana. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana. Asante Baba. Asante Baba. Asante Bwana. Asante Baba. Asante Bwana. Asante Bwana. Asante Bwana. Asante Baba.
Asante Bwana, hakuna kama wewe, peke yako mfalme, wewe ndiye Baba, hakuna mwingine zaidi yako.
Asante Bwana Yesu. Asante Mfalme. Asante amani yangu. Asante faraja yangu. Asante Mungu wangu. Asante Baba. Asante Mfalme. Asante Bwana. Asante Bwana. Asante Baba. Asante Mfalme. Asante Baba. Asante Bwana. Asante.